Karibu mtazamaji, karibu mwanachama chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Tulivyoahidi ni kwamba darasa la leo tutazungumzia fidia ya majeruhi ama fidia wale ambao watapata kifo kutokana na ajali ya barabarani. Na tulivyosema kuwa pia ni swala la leo ni swala ambalo si rahisi sana. Nataka tuzungumzie tu kidogo, ni habari ambayo tunaenda kupeana hapa, sio kwamba ukiyafuata yote utapata fidia. Nataka kupata kufidiwa kutokana na majeruhi ama mpendwa wako kama anaweza uawa ama mwenzako kutokana na ajali ya barabarani, ingelikuwa bora kama utatafuta wakili, wale wakili ambao wana ujuzi wa kutafuta fidia kutoka kwa wale ambao wamemiliki gari ama kampuni za bima. Na ikiwa utapata wakili kama hao ambao wana ufahamu wa kutafuta fidia ya wahusika watatu, itakuwa ni bora wakusaidie kupata fidia kama utakuwa na umepata mkasa kama huo. Lakini nakukaribisha kwa darasa letu la leo ili tuweze kujifunza. Hapa tunapeana mafunzo kwa mambo ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Na kama unamiliki gari, ni bora kujua jinsi ambao unafaa ulinde mali yako kutokana na hasara ambayo unaweza pata kutokana na gari lako kusababisha ajali barabarani. Sasa karibu mwenzangu hadi mwisho wa hili darasa ili tupate kujifunza mengi kwa swala hilo. Kwanza ningependa kukuuliza jambo. Kama hakungekuwa na sheria ya kulinda watu wanaotumia barabara ama sheria ya kulinda maisha ya binadamu isiwe mtu anaweza uawa tu bure bure, ingelikuwaje? Pengine kama una neno ama jibu la hilo swali unaweza niandika hapa kwa comment section ili pengine tujue kama sheria ingekuwako, binadamu wangekuwa wanaishi vipi hapa duniani. Nasema hivi kwa sababu kuna sheria ambayo inalinda wale wote wanaotumia barabara, ndiposa wewe kama mwenye gari ukiweza kugonga mtu umuumize, ama pengine ukiwa umebeba mtu kama abiria wako aweze kuumia kwa gari lako, liwe gari lako limesababisha ajali ama limegongwa na gari lingine, ikiwa mtu atapata majeruhi ama atakufa, kuna sheria ambayo inalinda watu kama wale na wanafaa kufidiwa. Kwa nini pengine wale ambao wako katika uongozi walifikiria ni vizuri watu kufidiwa ikiwa watajeruhiwa kutoka kwa ajali ya barabarani ama kifo? Ni kwamba watu wengi, kila mtu ana faida hapa duniani. Ukipata kama wazazi wana watoto wao, wana wazazi wao, wana wale watu ambao wanawategemea, ambao wanawalinda. Ukiangalia mtoto pia kuna kitu ambacho anachangia katika ulimwengu huu. Na kama mtu anaweza katishwa tu maisha yake tu hivi hivi, ama kama anaweza umia kana kwamba atapelekwa hospitali, amelazwa pale, hawezi kuchangia katika ujenzi wa taifa, kutakuwa na upungufu fulani pengine watu wake watapata ama nchi kwa jumla. Sasa ikiwa mtu atapatikana na mkasa kama ule, inafaa afidiwe, ndiposa isionekane kama kana kwamba atakuwa ameumia kabisa. Ndiposa sheria ilitungwa na tushasema hapa, kama ushaona video ambazo tulitoa za mafunzo ya third party, tulijifunza kwamba kuna sheria ambayo ilipitishwa na bunge letu la Kenya la Third Party Act Cap 405 inayosema kwamba ukiumiza mtu ama mtu akifa kwa ajali ya barabarani anafaa alipe kiwango cha milioni 3 pesa ya Kenya, ama ukiharibu mali ya mtu, hiyo tushasema hapa, ama ikiwa ajali moja inaweza fanyika ni kiwango kipi inafaa ilipwe. Unaweza tafuta video hizo ama nitaziweka hapo kwa description box hapo chini ili upate kuziona na uweze kuelimika zaidi. Sasa ikiwa utaumia upate majeruhi, ama ikiwa mpendwa wako ama mtu wa familia yako, rafiki yako atauawa kutokana na ajali ya barabarani, inafaa ufanye nini? Ndiposa aweze kufidiwa vilivyo. Tushakuwa tukisema hapa, ukitaka kupata fidia, kitu cha kwanza unafaa upigie ejenti wako ama uende kwa kituo cha polisi kilicho karibu.
Hili nalo litakuwa tofauti kidogo. Kitu cha kwanza ambacho inafaa ufanye ni kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo ili upate nafuu na maisha yako iweze kurudi kikamilifu. Ukishapata nafuu ama ukishapona, sasa inafaa uende katika kituo cha polisi na ripoti. Na ukienda pale pia utapata tayari pengine ule mwenye gari ama polisi wa trafiki ambaye alikuwa katika zamu wakati huo, pengine alishachukua hilo swala akaripoti katika kituo cha polisi. Sasa utapewa police abstract na uchukue jukumu lako sasa la kutafuta fidia kwa ule ambaye anamiliki ile gari ama kwa kampuni ambayo ilikuwa imepatia ile gari bima. Na utahitajika kuwa na stakabadhi zote za matibabu, ama kama mpendwa wako alikuwa amekufa, utahitajika kuwa na stakabadhi zote za kuonyesha yale matumizi mliotumia kutokana na hiyo matanga, hiyo ajali na kadhalika. Sasa kama una ule uwezo wa kutafuta fidia kwa yule ambaye alimiliki ile gari ama yule driver aliyesababisha ajali ama kwa kampuni ya bima, ingelikuwa bora kabisa, jinsi nilivyosema hapo mwanzo tulipoanza darasa la leo, kwa inafaa utafute ujuzi wa wakili, wale wakili ambao wanajua kutafuta fidia ya wale watu ambao wameumia, wale wahusika watatu, ndipo akusaidie kutafuta hiyo fidia upate kufidiwa kikamilifu. Lakini kitu ambacho inafaa ujue ni kwamba wakati umetafuta wakili akufuatilie ile kesi, itabidi we pia ulipie ile huduma, eh? Ulipie ile huduma ili pia wakili huyo pia aweze kupata riziki yake kutoka kwa kazi yake. Sasa itakuwa ni vizuri kama umejua hayo, ndiposa isikuwe pengine wakati koti itakupatia fidia fulani uone pengine ni kama pengine wakili anakunyang'anya pesa. Sio bora. Inafaa msikizane, na mkishasikizana, wakati utalipwa ama wakati wakili wako atalipwa kwa niaba yako, atakupatia pesa ambayo unafaa upate, na yeye pia abaki na yake. Na hilo linatuleta kwa hili swala ambayo pengine ningependa wewe kama mtazamaji ama wewe ambaye unamiliki gari, ni bora pia uongezee katika ulinzi ambao unaweza hitaji kupeana katika ulinzi wa mahitaji yako ama kipato chako. Nasema hivi kwa sababu utapata pengine kama koti ilikupatia fidia milioni 3 na wakili pia akichukua yake pale, unaona itaonekana ni kama umepata upungufu fulani. Sasa kitu ambacho unaweza fanya ni kwamba tafuta bima ya ajali, bima binafsi. Tushajifunza hiyo kwa darasa la letu hapa, nitaweka pia mafundisho yake hapo kwa description box. Inaitwa ajali bima binafsi ama kwa Kiingereza personal accident. Sasa ukinunua ile bima, wewe, dereva wako na watu wa familia yako wote, ama kama kuna mahali unafanya kazi, tajiri wako ama mwajiri wako amekukatia hiyo bima ya group life insurance ama WIBA, wewe utakuwa katika nafasi nzuri ya kupata fidia maradufu. Tuseme ile bima ya wahusika watatu itakufidia huku, na hii bima pia ya personal accident ya ajali bima binafsi pia itakufidia. Sasa kitu najaribu kusema ni bora pia utafute bima ya kujilinda kama mtu ambaye anatumia gari ama anatumia barabara, ili ukipata ajali isiwe tu unategemea kufidiwa na bima ya wahusika watatu ya ile gari lingine ambalo limesababisha ajali. Na bima ya ajali, bima binafsi ni rahisi na sio pesa mingi. Unaweza pata kwa shilingi ya Kenya 1500, 2000, 3000, ama kwa familia ya watu kama 5 hivi mnaweza lipa shilingi 15,000 na mpate kuwa na bima kamilifu ya kuwalinda. Sasa najua uko na elimu ya kutosha ya kufuatilia fidia yako kama utakuwa umepata majeruhi ama mwenzako atakuwa amekufa kutokana na ajali ya barabarani. Na ukumbuke kwamba somo letu la leo sio habari kamili ambayo inaweza kukuwezesha kupata fidia kikamilifu. Nitamalizia nikisema ikiwa lazima utafute fidia kamilifu, lazima utafute wakili ama utafute yule ambaye anaelewa ni jinsi gani unaweza pata fidia kwa rahisi. Ama ikiwa unaweza pata hizo stakabadhi zote ambazo Ulizitumia kwa matibabu yako. Wewe enda tu pale kwa kampuni ambayo ilipeana bima kwa lile gari lingine ama ya huyo mwenye gari ambaye alisababisha ajali. Nenda tu kwa ile kampuni na upeane stakabadhi zako hapo, na kama wanaweza kusikiza, na kama ule mwenye ile gari pia alikuwa asha ripoti kwa bima yake, utapata kufidiwa kwa njia rahisi. Lakini ukiona pengine hao watakupatia pesa kidogo, tafuta wakili na kufuatilia hiyo kesi ili uweze kupata fidia ipasavyo. Kufikia hapo mwenzangu, na kushukuru kwa wakati wako tuliokuwa nao katika darasa la leo, na kusihi kama hujakuwa mmoja wetu ufinye hicho kidude cha subscription ili tuendelee kuwa jenga hii shule yetu ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Tena tukutane tena katika darasa lingine. Asante.